Mambo ya Bwana, lakini ukute ya kwamba sisi sio baadhi ya wale ambao watakuwa warithi wa uzima, kwa sababu licha ya kusikiliza lile neno hakuna jitihada ama bidii tunayoonyesha kuweza kubadilika ili tuweze kuishi kuambatana na mapenzi ya Mungu. Na ndio ndugu zangu, imenikumbusha huyu mwana falsafa aliyefahamika kama Aristotle, who is an ancient philosopher. And this ancient philosopher came up with a theory, and he said this, that the heavier an object, when you have a heavy object and a light object, when you release the two objects, which lands first? The heavier or the lighter? Kuna vitu viwili, moja ni nzito na nyingine ni nyepesi. Ukiachilia ukiwa mahali juu, ni kipi ambacho kitafika kwanza? Kile kizito. Hivyo ndio watu waanguka mtihani. Rudi kwa nyumba yako, chukua sukari kilo na chukua kuota, achilia uone nini itafika kwanza. Utakuta ya kwamba zote zinafika pamoja. It is not a matter of the weight. No. Lakini nawashukuru, naona tumesoma kweli. Go and do that experiment and you will realize that all of them will actually land at the same time. As long as you release them at the same time, zitafika pamoja. Sio uzito hapa. Na kwa sababu Aristotle alisema hivyo, even professors, guys who are learned, they believed in that, ya kwamba hicho kilicho kizito kama nyinyi, hicho ndicho kitakachofika kwanza. Lakini ilimlazimu, kwa sababu tunaambiwa kwamba ilikuwa ni baada ya zaidi ya miaka 2000 msomi mmoja ambaye anafahamika kama Galileo mwaka wa 1589 aliweza kukosoa hayo ambayo yalishikiliwa zaidi ya miaka 2000, na akawaita wasomi na kaenda mahala juu, na baadaye akaachilia vyombo hivyo viwili, kimoja kizito kushinda kingine, lakini kufika pale chini ziliweza kufika pamoja. Professors never agreed and they said Aristotle was right. When they said Aristotle was right, that was not a guarantee that it is true. Aristotle was right. Galileo was right. Lakini kwa sababu ya maumbile ya mwanadamu, kabla akubali ule ukweli, inamchukua muda kuweza kubadilisha kile alichokuwa ameshikilia zaidi. Kuna mtu ambaye amezoea kuamka akitokea upande wa kulia, and you see the body becomes tuned. Nimezoea kuamkia upande wa kulia, kwa hivyo ikifika ni kuamkia upande wa kushoto itakuwa ni gharama kubwa kwako. Nenda ujaribu leo. Hamjambo? Because umefikiria kwamba hivyo ndivyo miili yetu inapaswa. We are supposed to tune our bodies in accordance to the way we have set our minds. And because we've set our minds, that is what is right. It is not true. Na Galileo alikufa na ukweli wake akisema kwamba haijalishi uzito wa kitu, mradi waachilie, zote zitaweza kufika pamoja. Ndugu zangu, tunaona hawa watu ambao wanamsikiliza Yesu Kristo wanatambua kuna kitu cha kipekee ambacho kimo katika maisha ya Kristo, lakini licha ya kwamba wamegundua mafundisho haya ya Yesu, lakini kuna zile vitu ambazo walishikilia sana, hasa kuona ya kwamba hawa waliotaabishwa, hawa walioghadhabishwa, hawa waliofedheheshwa na waandishi na mafundisho yao, Bado walishikilia kwamba mafundisho waliyopata kutoka kwa waandishi hayo ndiyo yaliyokuwa mafundisho ya kweli. Na ndio wakati ambapo Yesu alikuwa anashtakiwa, bado licha ya jitihada na juhudi zile zote ambazo walishuhudia katika maisha yale ambayo Yesu aliweza kuyaishi na matendo aliyotenda, bado tunaona ya kwamba ilipofika wasimame na ukweli, waliukana ule ukweli na wakasema kwamba aondoshwe, aondoshwe, auawe. Hiyo ya kuonyesha kwamba ni kwako na kwangu tuweze kuchagua, tunataka kuwasikiliza wanadamu ama tunataka kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Tunapomsikiliza Mwenyezi Mungu ni kuonyesha kwamba kama vile ambavyo Isaia alivyosema katika mlango wa 29 na akatuambia kwamba watu wengi wameweza kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa midomo tu, lakini inapofika ni kuonyesha kwa matendo yao kile wanachoamini. Tumekuwa watu ambao ni vigeugeu mno, hivi kwamba neno la Mungu limekosa kukolea katika maisha yetu. Na ndio tuambiwa kwamba, ndugu zangu, mkikumbuka wakati ambapo corona ilitangazwa na tukaambiwa kwamba ili tuweze kujiepusha na corona, we must put on the mask. Huwa hata naona stickers huku za ku keep distance bado ziko huku, kuonyesha kwamba hilo tuliweza kulishika na tukaweza kulizingatia. Mtu angekuona hujavalia barakoa angedhani ya kwamba umekuja na nia ya kuweza kumwambukiza, na hivyo hata watu walijaribu kukwepa sana watu wale ambao hawajavalia barakoa. Ingia kwenye ndege, kabla ndege haijaweza kutoka ama kuondoka, kitu cha kwanza ni kupatiwa instructions kwa ndege, na instructions zingine ni za kuogofya, kwa sababu unaambiwa kwamba hapo chini ya miguu pana parachute, just in case of an emergency. You rush and take the parachute, na unaonyeshwa hata vile ambavyo utafunga, na baadaye they show on the screen all the exit doors, the emergency doors. Unaangalia parachute na unaangalia exit. Kwa yule ambaye amekaa karibu na dirisha, kwa sababu hata ndege ina dirisha, lakini huwezi ifungua sababu ni kioo very thick. Utachungulia nje na kuona kule chini, aka ka parachute kanaweza nifikisha kule, na just in case kama nitafika juu ya mti ama itakuwa ni juu ya nyumba ama itakuwa ni juu ya lami. Vitu zingine hata unaanza kujijazia. By the way, ikitangazwa it is an emergency, jipeane kwa Mungu haraka, maana hata watu wengine wataishia tu kwenye ule mlango. Wanasema kwamba before the plane takes off, unaambiwa safety belt weke, and they come inspecting nani hajafunga mshipi wake, na watu wanafunga. Baadaye mtu ikishapaa kule juu inatulia, na mnaambiwa sasa you are safe, you can actually even walk around. Ukiwa kule juu unatembea, unasema enyewe Mungu ni wa ajabu, vitu hizi ni mzuri. Mnapoenda kushuka, tunaambiwa kwamba sasa tunakaribia kufika, na tunaomba kwamba kila mtu sasa afunge mshipi wake. Hata kule bado kuna bumps. Unaambiwa kwamba tunaenda kukutana na wingu ambalo ni very thick, na kwa hivyo mnaombwa kwamba kila mtu aketi na afunge mshipi. All those instructions people follow to the letter. God is good. They follow to the letter. Hivi kwamba hata wakati ambapo ndege inatua, Ikishafika, mimi nashuhudia ya kwamba niliona hata watu wakifanya ishara ya msalaba wakisema kwamba asante Mungu, angalau tumefika salama.